Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vimekuwa vikihusu celebrity mkubwa sana kuweza kutokea hapa 255, na hii bwana ni kutokana na mambo mengi ambayo yamezidi kumuhusu, na haya ndio ambayo anazidi kumfanya pia anakuwa on trending kwa kipindi cha muda mrefu sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Lakini hii issue bwana imeweza kuzua gumzo kutokana na moja kati ya celebrity ambaye ni female artist ambaye of course naye amekuwa mkubwa sana katika engo ya music na mafanikio yake yanazidi kuonekana kila siku, kuweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri bwana ameweza kuona mabadiliko makubwa sana kwa huyu mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na hawa wawili wakiwepo ni Zuchu na Diamond Platnumz, but of course for a couple days wameonekana wakiendelea bado kuendelea kuwa na mapenzi moto moto, kwa sababu tokea waingie kwenye mahusiano ya kimapenzi imepita siku nyingi sana, lakini yote hii ni kutokana na kwamba kuna namna ambayo ipo katikati yao na hii ndio imezidi kuwa connect. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka ni baada tu ya huyu mama mzazi wa huyu artist ambaye ni female ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye mamake anaitwa Khadija Kopa, moja kati ya artist ambaye of course katika upande huu wa music ya masuala haya nikizungumzia Taarab amekuwa akifanya vizuri sana, na hii imekuwa ni moja kati ya eneo lake ambalo amekuwa akijigamba kwa muda mrefu sana na akideliver hichi kitu ambacho kimekuwa kipendwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu mziki wa Taarab umeonekana ni mziki bora sana unaopendwa haswa pande za ufukweni hivi nikizungumzia au nyanda za bahari Zanzibar, Tanga na sehemu zingine tofauti tofauti. Huko ndiko ambapo taarabu imekuwa ikikubalika sana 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 sana. So kuna issue moja ambayo amekuja kui raise up mama yake na Zuchu, ambayo hii ndio imezua gumzo kubwa sana kwa idadi ya watu na wengi kuweza kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukizungumzia, kwa sababu wengi wamekuwa excited sana na hawakuweza kutarajia kwamba issue hii iko kama hivi, kwa sababu amekuwa akimfuatilia superstar huyu Diamond Platnumz tokea ameanza kwenye game mpaka sasa hivi alipo, amekuwa akifanya mambo makubwa sana kila siku katika game ya industry ya music. Nakumbuka kwamba siku ya tarehe 30 bwana ataperform pia kipande cha Amsterdam pale ambako right now location yake ndiko ambako inasoma tarehe 30, inamaanisha ni kesho, ambako hapo atabamiza moja kati ya show kubwa sana kipande cha Amsterdam. Lakini yote hiyo bwana ni kutokana na zile strategy ambazo ameweka, juhudi na vitu kama hizo kuhakikisha kwamba anafikisha ndoto yake ya kufikisha mziki katika level za international zaidi, kwa sababu amekuwa akiangalia watu wa magharibi wakifanya hivyo, nikizungumzia watu kama vile kina Burna Boy, watu wakina Rema, wakina Asake, watu kama wakina Obio, Davido, nikizungumzia hivyo, lakini pia na kina Wizkid ambao of course wamekuwa wakiperform katika maarena makubwa na kuonekana dhahiri shahiri kwamba mziki wa Afrobeat wa Nigeria umekuwa ni mkubwa sana kuzidi miziki mingine. Hiki kitu kilikuwa kinamuumiza sana Diamond Platnumz. So kutokana na project ambayo alikuja kuiweka mezani ya kuhakikisha bwana anaendelea kuliattack soko la nje, hiyo imeweza kufanikiwa kwa ukubwa sana. Lakini tukistick kwenye issue ambayo imeweza kuenda viral sana ni kutokana na ujumbe mzito ambao siku ya leo bwana mama mkwe wake ambaye huyu si mwingine bali mama Zuchu amekienda kwa jina la Khadija Kopa kuweza kufunguka mazito sana, ambayo haya ndio ambayo ameweza kushtusha idadi kubwa ya watu kiasi kwamba bwana hata kumfanya Diamond Platnumz naye huku aliko kuweza kushake kwa namna moja nyingine, kwa sababu ameweza kuyaweka wazi madudu mengi sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya haswa nyuma ya pazia. Kumbuka Diamond Platnumz amekuwepo kwenye season tofauti tofauti na wanawake tofauti tofauti, na katika hizi season zote bwana ameweza kufanikiwa. Kuna season kuweza kupata watoto lakini pia kuna season ambazo alikuwa anapita tu bila kuweza kufanikiwa kupata watoto na kuingia kwenye ugomvi na vitu kama hizo. Nikianza kwa Zari the Boss Lady, aliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kuhustle, kuhakikisha anafika katika level fulani za maisha ambazo ni kubwa sana kila siku. Lakini hapo pia amekuja kwa Tanashadona vivyo hivyo ameweza kufanikisha kuweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Lakini kabla ya hapo huko nyuma alikuwa na mahusiano mengi sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikionyesha kwamba Diamond Platnumz yuko na character fulani hivi ya wazungu wanapenda kuita kama mtu ni player, akimaanisha kwamba yule ambaye anakuwa na wanawake wengi sana na hata akiwa kwenye mahusiano na mtu Basi lazima awe na mtu mwingine nje akiwa naye katika engo ya kimahusiano, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa impact mbaya sana na watu wengi kuweza kumtafsiri katika namna mbovu zaidi. That's why hata mama yake na Zuchu akajikuta kana mtafsiri sana Diamond Platnumz katika namna hiyo kwamba ni mwanaume ambaye bado alikuwa bado hajatulia na ni mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi sana, lakini pia mahusiano yake mengi yalikuwa yanavunjika baada ya muda mfupi, kwa sababu watu walikuwa wanakutana nao na vitendo ambavyo wanakuwa wanafanyia basi vinakuwa havicorrelate au kuwepo kwa pamoja kuweza kukaa. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye ugomvi na kuweza kuachana, kwa sababu tumeweza kuona pia hata kwa Hamisa Mobetto alipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mwisho wa siku bwana alipopatikana mtoto ambaye Hamisa Mobetto ameamua kuweza kumuita Nasibu Abdul kwa kuchukua jina la Diamond Platnumz kutokana na kwamba Diamond Platnumz aliweza kumkataa na vitu kama hizo kwa kudai kwamba sio mtoto wake. So hizo zote reactions za kuonesha kwamba walikutana watu wa aina gani pale, mwisho wa siku ugomvi kama huu ukaweza kutokea baina yao. So hii yote bwana inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwepo kipindi cha way back, lakini changes ambazo yuko nazo sasa hivi ndizo ambazo zimezidi kumstaajabisha zaidi mama yake na Zuchu kuweza kujikuta bwana kumwagia sifa nyingi sana Diamond Platnumz kwa kuweza kusema kwamba toka afikishe miaka 35 basi ame glow up na kujiona kwamba ni mtu mzima kweli kweli. That's why tumekuwa tukiona akichukua majukumu yake tu ya kuweza kuwataka kama yeye ni baba kwa wale wazazi wenza ambao alifanikiwa kuweza kuwapatia watoto, nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady ambako ana watoto wawili Tiffah na Nillan, ambao of course amekuwa akishow up namna gani ambavyo anakuwa ni baba bora kwao, lakini pia kwa mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye aliweza kumpata na Tanashadona. Vivyo hivyo amekuwa akionyesha mapenzi mazito zaidi kwa mpenzi wake ambaye yuko naye mpaka right now, ambaye of course ni mtoto Khadija Kopa ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu. So mapenzi anazidi kuonesha kwa watu wote ambao wanaweza nikasema sasa ndo familia yake, ndio ambayo anazidi kumuonesha ni kwa jinsi gani ambapo anaonekana kwamba kweli ni mtu mzima na amekuwa ni moja kati ya watu ambao of course wana impact kubwa sana kwa upande wake na wanazidi kumfanya pia aonekane kwamba kweli ni mwanaume ambaye ni sahihi sana kwa kuweza kuplay kila kitu ambacho anakuwa akihitaji. Vinginevyo basi angekuwa anawaacha asiweze kuwahudumia, aweze kuhudumiwa na mama zao na vitu kama hizo, kitu ambacho kwake amekuwa afanye. So mama yake na Zuchu akaweza bwana aweze kumpa congratulation, aweze kumpa sifa zake, maua yake kwamba ameweza kubadilika kwa kipindi kifupi, na shukrani kubwa sana kwa mtoto wake kuweza kuvumilia kwa kipindi kile cha mwanzo, kwa sababu still ile tabia yake ilikuwa bado inazidi kuendelea, lakini at the end of the day tumezidi kuona wakiwepo pamoja na kuzidi kuroll up kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.